Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
PTV Tanzania.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, leo tumebahatika kukutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Anthony Lusekelo maarufu kama Mzee wa Upako, na sasa hivi kaongeza jina lingine ambalo lina trend kweli kweli hapa Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam, anaitwa Chifu Mwantembe. Chifu Mwantembe leo atazungumza vitu vingi sana kuhusu ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli ambayo inaendelea hapa jijini Dar es Salaam. Mzee wa Upako, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hivi tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli anaendelea na ziara yake hapa mkoani Dar es Salaam. Mzee Upako, labda ulikuwa na lipi la kuzungumza kuhusu ziara hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli?
Kwanza nampongeza, nadhani rais, kwa sababu rais wa nchi anapokea pongezi nyingi. Siwezi kuhukumu wengine kwamba nampongeza kwa unafiki au kujipendekeza, hiyo sio kazi yangu. Lakini mimi kama mimi nampongeza kwa dhati. Nampongeza si kwa maana ya kutafuta maslahi yangu binafsi. Nampongeza kwa maana ya kutafuta maslahi mapana ya nchi yetu. Sababu Magufuli hatumikii mtu mmoja mmoja. Rais wetu anatumikia taifa. Anatumikia wananchi wote milioni 60. Na sio tu anafanya utumishi wa leo, lakini anajenga Tanzania ya miaka 30 ijayo. Kwa hiyo ana kazi ngumu. Kwamba 30 miaka, unaweza leo inawezekana kazi anayofanya Magufuli isizungumze kwa maana ndio hivyo. Lakini miaka 20, 30 ijayo kazi ambayo anafanya Magufuli leo inazungumza. Itazungumza. Kwa maana kazi aliyofanya Kambarage baada ya kabla ya uhuru na baada ya uhuru sasa ndio tunaiona. Sasa ndio inasema kwamba Mwalimu alipigania umoja wa nchi, mshikamano wa nchi, uzalendo, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu mazingira ya utumishi wa uongozi wa Kambarage na mazingira ya uongozi wa John tofauti sana. Kuna tofauti ya miaka si 40. Toka Mwalimu ametawala awamu ya kwanza na ya sasa, unamfanisha katika changamoto ambazo alikutana nazo Kambarage sizo ambazo anakutana nazo Magufuli leo. Changamoto za Kambarage sio za Magufuli leo. Unaelewa? Kambarage alikuwa na changamoto za ukombozi kusini mwa Afrika. Mambo ya ujasusi yalikuwa makubwa. Maana baadhi ya mataifa ya Afrika yalikuwa yanatawaliwa na Walendo na kadhalika na kadhalika. Walikuwa wanatuma majasusi. Mimi mwenyewe shahidi. Tumeweka kuwa na jasusi moja pale Iringa pale. Kwa kituo cha kwanza alikuwa Lelwe. Alikuwa kichaa kabisa. Kichaa kabisa. Baadaye akatoka Lelwe akaja pale Posta pale. Tukamwita Nguru. Kichaa kabisa. Tumekuja kujua jasusi ametumwa na makaburu baada ya miaka 18. Lakini tulimfahamu chizi. Watu wa Iringa wale wa miaka ya 70 na 80 wanamfahamu. Kwa hiyo changamoto za Kambarage zilikuwa sio kama za Magufuli. Kwa hiyo tunasema kitu ambacho tunataka tukajifunza kwa Kambarage ni uwezo wa kukabili changamoto. Uwezo wa kukabili changamoto. Kwa hiyo tunatumia uzoefu wa serikali ya awamu ya kwanza, uzoefu wao walikabili vipi changamoto hata kama zifanani, lakini bora changamoto. Na pia yale mazuri ambayo Mwalimu aliacha ikiwepo umoja, mshikamano, utulivu wa nchi, tunachukua hayo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kuweka katika mizani Kambarage na Magufuli ni kuto, yani sidhani. Labda uniambie yale mapenzi ya nchi kwamba John ana mapenzi sana na nchi. Labda katika hilo naweza nikakubali kwamba na tusiwahukumu wengine, hata wao walikuwa na mapenzi ya nchi. Hata Mzee Mwinyi alikuwa na mapenzi ya nchi, alikuwa na mapenzi ya nchi kadhalika. Kwa sababu labda vitu kama hivyo, lakini mimi kwa hiyo ni hivyo.
Lakini Mzee Upako unaonekana ni mtumishi wa tofauti kidogo kwa sababu Magufuli alikuja hapa kanisani GRC Ubungo Kibangu, tukamuona akaingia pale kanisani akaenda madhabahuni. Watu wanajiuliza Mzee Upako labda na kitu gani kingine cha ziada mpaka Mheshimiwa Rais anamfuata huku Ubungo Kibangu huku.
Sina cha ziada. Yeye ni rais wa watu wote. Rais anaongea na wamachinga barabarani, Yeye mwenyewe moyo wake ukimuongoza utaona anasema mama fulani zungumza. Mtu anazungumza, bwana fulani sema kwenye ziara zake. Fulani sema. Mange anakwenda ameenda kule msikitini kuweka kujenga kufadhili misikiti, amekwenda Katoliki, amekwenda Sabato. Kwa hiyo mimi sio special, hamna special wote. Kwa sababu rais ni mtu wa watu wote. Kwa hiyo hakuna kwa mimi na kitu cha ziada. Maana kote huko anatembea anakwenda sehemu mbalimbali. Ameenda makanisa ya Pentekoste, alikuwa kule juzi kule kwenye baraza la maaskofu, kwenye mkutano mkuu wa TAG alikwenda. Amekwenda makanisa mengi tu. Amesaidia kujenga misikiti mahali, alitafuta mfadhili wa kujenga msikiti wa ndugu zetu Waislamu pale Kinondoni, Dodoma pia. Kwa hiyo ni mimi sina special wote, ni sehemu ya Watanzania. Lakini nashukuru kwamba hata mimi niko miongoni mwa watu ambao rais amewahi kwenda moja kwa moja. Nashukuru. Kwangu mimi sio jambo dogo, kwangu binafsi jambo kubwa, ni jambo la heshima sana ambalo kamwe sitakuja kulisahau katika maisha yangu.
Tumeona mtumishi wa Mungu Mwakibola kuna muda mwingine anaomba mpaka watu wa itifaki wanamsimamisha. Sasa tukasema labda mzee Upako.
Sasa ni hivi, unajua kuna kitu kinaitwa Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam. Kinaitwa Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam. Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam ni jambo jema. Inaunganisha watu wa dini zote. Ni jambo jema, hakuna anayekataa. Kwa sababu nakumbuka Kamati ya Amani ya Dar es Salaam ilianza wakati wa mambo ya kuchinja, na ndio ilianza hasa pale Serena Hoteli. Marehemu Legend Mengi aliwaita viongozi wawili wa dini, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na mtu mmoja anaitwa Solomon toka Anglican. Wakakutana wale vile, Mengi ndio akatoa wazo kuwa na chombo cha pamoja cha Waislamu na Wakristo kuzungumzia mambo hayo ya mtengamano kati ya Wakristo na Waislamu. Ndio chanzo hata cha Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam, ni mzee marehemu Legend Mengi walikutana Serena Hotel. Kwa kikaanza hivyo kama utani utani tu. Baadaye Waziri Mkuu Pinda akakipa nguvu kwa kupeleka si Morogoro kwenye michezo kati ya mashehe na maaskofu na maaskofu. Na kimsingi kile chombo sasa na kule serikalini wanafikiri kwamba kile chombo ni cha makanisa na kina baraka za mabaraza ya maaskofu. Kwa maana CCT, CPCT na ile baraza la maaskofu na pia na BAKWATA. Umeelewa? Kwa mahali ambapo kimefikia kile chombo cha Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu kinajenga kina mauzui kama ni chombo kinaundwa na viongozi wote wa Kikristo na Waislamu, hasa wa Kikristo, kitu ambacho si kweli. Hamwezi kuwa na chombo kizito kama hicho kinawakilisha Wakristo mbele ya rais wa nchi, hakina katiba, hakina mwongozo ulioandikwa, hakina uchaguzi kwamba kiongozi huyu ndio atakuwa kiongozi wetu, mwenyekiti wetu atakuwa ni huyu, katibu wetu atakuwa ni huyu. Viongozi wote wa Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam wanachagua wenyewe. Kama katibu anateuliwa na mwenyekiti, si mjumbe na mwenyekiti. Hakuna mwongozo rasmi. Sasa chombo kama hicho lazima kitayumba tu, kwa sababu hakina wakilishi, hakiaksi ukweli kwamba ni chombo kinaundwa na Wakristo na Waislamu. Sijajua Waislamu, nazungumzia Wakristo. Kwa kuwa mimi nimeshakaa na maaskofu kadha wa kadha, nimewasikia nao wananunukia chombo hichi. Hichi chombo kinaita Kamati ya Amani, nani amekiteua kituwakilishe? Sababu hata utaratibu wa kuwapata wajumbe kwa wajumbe wa Kamati ya Amani toka katika kwa Wakristo sio utaratibu shirikishi, ni mawazo ya mtu mmoja, wawili, watatu. Ningekuwa mimi kwa sababu baadaye chombo kinageuka kinakuwa ni msemaji wa Wakristo na Waislamu, kitu ambacho si sawa. Sijajua Waislamu, mzungumzi kwa Wakristo, si sawa. Chombo hiki ili kiwe imara, kipate nguvu na taswira kamili ya Wakristo, lazima kipate baraka ya mabaraza matatu ya maaskofu.
Kiwaulize CCT, nataka tupate mjumbe toka kwenu. Kwanza kipeleke CCT katiba ya chombo chetu. Tuna chombo kinaitwa Kamati ya Amani. CCT kisome ile katiba, kijiridhishe, kitoe mjumbe kule, kwa mjumbe wetu ni huyu. Ameteuliwa na askofu wa jimbo Malasusa au askofu wa jimbo sijui wa Katoliki, atatuwakilisha kwa miaka 3. Au mapadri watatu wanakwenda kule, wametumwa na baraza la maaskofu, wametumwa na CCT, wametumwa na PCT kule. Simeelewa? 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 Sio mwenyekiti wa amani anaokota tu wachungaji barabarani, mara kesho mzee Upako ni mjumbe, mara sijui Kakobe ni mjumbe, kesho Temba ni mjumbe, kesho Bendera ni mjumbe, kesho Magoa ni mjumbe. Kitakuwa ni chombo holela, lakini kule kinatazama kama chombo cha kamati ya amani ya Wakristo na Waislamu kama ni maalum. Kumbe hapana, haya ni mawazo ya mengi, ni mawazo mazuri. Hiki chombo hakuna anayekataa, lakini mauzui, uendeshaji wake. Umeelewa hapo? Unanielewa? Sasa nasema hivi, kwa sababu ndio kiko hivyo. Sasa warudi hao wanaojiita kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, wajue kwamba sijajua Waislamu, lakini sisi mimi nimekaa na maaskofu wote hawa, naweza nikawataja hapa, lakini sababu hawajaniruhusu niwataje. Watu wanasema nao sema mimi kwamba hiki chombo kinakuwaje kama kinawakilisha Wakristo wote? Hakina baraka ya mabaraza la maaskofu. Na sio tu baraka ya mdomoni, ya baraka kabisa ya maandishi. Mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa tumteua mchungaji huyu so atatuwakilisha sisi baraza la maaskofu. Kama ambavyo wanatuma wajumbe kule kwenye TBC. Mabaraza matatu haya yanaruhusiwa kuhutubia, kuhubiri kwenye vyombo vya taifa. Lakini uteuzi nani atakuwa leo zamu ya nani, wanatoa baraza. Kwamba sasa ni zamu ya baraza la wa Protestanti. Wanamchagua mtu mmoja, ndio wanamteua sana yule wa Mennonite. Si nani yule? Ameteuliwa na baraza la maaskofu la CCT. Anaitwa nani yule? Saa 6 usiku wanasema yule mara nyingi sana wa Mennonite. Je, limempotea. Ameteuliwa na baraza kwamba wewe ndio utasimamia habari ya CCT wewe. Na ndivyo haya mabaraza ya maaskofu haya mawili ya Kristo yana nidhamu kubwa, yanafahamu administration tena kubwa kabisa. Umeelewa? Kadhalika kule baraza la maaskofu Katoliki watatuma mtu wao kwamba huyu ndio rasmi, na kwa barua kile chombo kitapata taswira ya kweli kwamba hiki kinawakilisha viongozi wa dini, kamati ya amani na usalama, sio kuchaguana barabarani.
Sawa. Kwa hiyo sasa mzee
Ndio nasema hivi. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Tena mimi sifanyi fitina, sifanyi majungu, hapana. Mimi nazungumzia kitu cha kitakachodumu sasa. Kwa sababu manunguniko yapo. Sasa usiache mpaka wanasema nafuu kuponya ugonjwa siku kwa lini, anayeficha malazi ugonjwa tutamfichua sijui. Kwa sababu sasa kuna malalamiko ndani ya maaskofu hawa. Kwa hiyo lazima tuseme mapema wakati bado wakaelewana. Ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam aanze mchakato wa kuunda katiba wa chombo hiki kizito hiki. Mwenyekiti wa amani kama Dar es Salaam iwe ni kamati ya amani ya mpito, yeye na katibu wake waunde katiba, waunde muongozo, waombe uwakilishi mabaraza yote ya maaskofu watakaojadili katiba hiyo na muongozo huo. Ukikubalika uende serikalini usajiliwe. Simeelewa? Na kule BAKWATA watoe mashehe watatu wanne watakaowakilisha BAKWATA kwa chombo kamati ya amani Dar es Salaam. Ndio na pale kuna wachungaji wako 10, shehe moja. Sasa mimi naulizaga hivi, Dar es Salaam nzima mashehe yuko moja tu? Huko BAKWATA yani shehe ni moja tu. Tuwe na mashehe watatu wanne watano toka BAKWATA, wana baraka ya BAKWATA, wana baraka ya Mufti, wanakwenda kwenye kamati ya amani. Tuwe na wachungaji wana baraka na maaskofu, wana baraka ya mabaraza ya maaskofu kwenye kamati ya amani kwa kipindi cha miaka 3 au 5. Hizo kamati zikisambaa nchi nzima zitakuwa na nguvu. Sasa kuhusu Mwakibolwa ndio matokeo sasa. Mimi Mwakibolwa ni kakaangu. Kwanza ni kakaangu. Sio kakaangu wa kutafuta, kakaangu kabisa.
Mwakibolwa ni kakaangu. She Mwaipopo. Hiyo She Mwaipopo ni mdogo wangu. She Mwaipopo ni mdogo wangu kabisa, baba yake na babangu mimi tumbo moja. Unaelewa? Mimi She yule She Mwaipopo ni mdogo wangu kabisa. Amezaliwa na babangu mdogo, alikuwa anakaa Tabora. Na mfahamu Mwakibolwa kwa miaka zaidi ya 27 iliyopita. Alikuwa kiongozi wa mikesha kanisa la Andrew Mnazi Moja. Ni mtu wa maombi sana. Ukitafuta watu wa Mungu Tanzania, watu wa Mungu, hutakosa kumtaja Mwakibolwa. Maombi ni huduma yake. Ile muona kama leo jana anakuwa kwa rais, si leo anaomba mpaka analia, ndio maisha yake. Mwakibolwa hawezi kuongea na Mungu bila kulia. Hawezi. Hawezi kabisa. Wanasema Kikwete haina kibabirisi. Ya mtu akiomba Mungu anaguswa toka ndani ya moyo wake. Sisi bado mfahamu. Hajui kuomba kisanii yeye. Hajui. Yeye anaomba toka moyoni. Sasa ingekuwa hii kamati ya amani ina ushirika mpana zaidi, tungeiambia bwana Mwakibolwa usimpange kuomba pale kwa rais. Kule kuna itifaki. Mwakibolwa usimpange kwenye itifaki huyu. Ni mtu hana usanii huyu, hajui kutunga maombi, anaomba maombi ya moyoni. Ya kweli, ya dhati. Mwakibolwa miaka zaidi ya 60. Ukiwa mtu mzima anaomba mpaka analia, ajua ameguswa. Tungawa usimpange huyu. Waombaji wote kwa niaba ya Wakristo tungekuwa tunawapanga sisi Wakristo. Wanapangwa na marasusa. Wanapangwa na askofu wa jimbo la Katoliki Dar es Salaam. Wanapangwa na mwenyekiti wa PCT wa mkoa wa Dar es Salaam. Shehe wa mkoa anawasiliana na baraza la maaskofu la Wapentekoste, wanampa mtu. Anawasiliana na marasusa, anampa mtu. Anawasiliana na Wakatoliki, wanampa mtu. Asipange yeye, yeye apange kule kwa mashehe wenzake. Sasa ndio wa mkoa. Yeye ndio achague nani shehe wetu wa shehe katika sisi wa wilaya wa taifa, ndio atuombee kwa niaba ya Waislamu. Lakini Wakristo angewaachia wao, kwa sababu wao wanafahamiana. Hahitaji hekima kubwa, jambo la kawaida tu, wanafahamiana. Simeelewa? Kwamba huyu kweli anaweza kutuwakilisha akasimama kwa niaba ya Wakristo Dar es Salaam huyu. Wengine kwetu ni wainjilisti tu, hawana hata makanisa. Unaona yuko kwenye kamati ya amani ya mkoa. Ni wachanga. Ameanza jana kuwa mchungaji, leo unaona kule anaomba mbele kwenye kamati kwa niaba ya Wakristo. Sasa pale tumeonekana walokole wote na akili kama Mwakibolwa. Kwamba walokole wa sisi walokole haturuhusiwi kuhubiri TBC. Haturuhusiwi, ni marufuku. Kwa sababu huwa ndio hiyo. Unaweza ukapewa kuomba pale TBC ukaanza shaka ba shaka ba shaka shaka ba shaka shaka. Serikali ikasema hawa haturuhusiwi hata kuhubiri. Hata ukienda hela yako nataka nihubiri TBC. Japo ni mchungaji, ni kiongozi wa dini, sheria ile ile moja na Wakristo wako wanalipa kodi kama wale Wakristo, lakini haturuhusiwi kwa sababu mambo kama haya. Umeelewa? Sio walokole sio dini rasmi. Nafuu sana Magufuli angalau anatuinua inua. Hata kana mzee Upako anatusalimia, anapata kuomba Ikulu. Uliokuona mlokole anaomba Ikulu wakati wa mzee Mkapa?
Hapana.
Uliokuona mlokole anaomba uwanja wa Taifa wakati wa Nyerere? Uliokuona mlokole anaomba uwanja wa Taifa wakati wa Kikwete? Walokole tumeweza kuomba hadharani wakati wa Magufuli. Ndio unaona kule wakati namzika kwenye msiba mzee Benjamin Mkapa, Gamanywa Gwajima alipewa kuomba. Haijai kutokea tangu tumpata uhuru. Mlokole akaomba Ikulu. Haijai kutokea. Imetokea kwenye serikali ya awamu ya 5. Sasa nasema hiki chombo ikipate azi ya kuwa mwakilishi wa kweli kabisa na kapata azi ya kuitwa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, kitokane na mabaraza ya maaskofu matatu, kitokane na BAKWATA, kamati sio ya wale mashehe wale wanamsaidia mufti pale, kina Jongo, kina nani, kina Shehe Mataka na kadhalika na kadhalika. Kamati kuu ile ihusike na kuunda chombo hiki. Hata kama wakimrudisha huyu wa Dar es Salaam sababu ana uzoefu sawa, kikifanya hivyo kitapata wakilishi sahihi na wa kweli ambao sio wa ubaishaji, sio wa chochote, na hakika kitakuwa ni kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam ya kweli. Nje hapo tutakuwa tunaona kina Mwakibolwa wengi tu. Wengi tu, na itatupa shida sana.
Mimi simo, itawapa shida wao sana. Na mimi nimesema Mwakiborwa ni kakaangu na mtumishi naye mheshimu Mwakiborwa. Ndivyo alivyo, alikuwa kiongozi wa maombi kwenye kanisa la Mzee Kulola. Muulize mtu yote. Mwakiborwa akiomba dakika 2 lazima ndio ajui usanii. Haji maombi ya kupaka hapa, naomba ngoja nitumie hekima. Niko yeye akiomba toka moyoni. Angezungumza na Wapentekoste kule, wangesema hapana, asiende Mwakiborwa, atakwenda Bishop Kakobe. Hapana, asiende Bishop Kakobe, atakwenda Ngani Gamanywa. Hapana, asiende Gamanywa, atakwenda Askofu Lukindo au Mguru au Askofu Kameta toka TAG. Au utakupa askofu wa kanda Mwanjara au askofu sio wa dini wa jimbo la TAG fulani. Wanajuana hawa. Kwa niaba ya watu ambao wana mawazo kama ya kwangu, nasema itifaki ya rais itusamehe. Itusamehe. Hata Mwakiborwa imsamehe. Ndivyo ana wito huo. Ni muombaji wa machozi. Ituvumilie tu. Tutajirekebisha katika jina la Yesu. Amani itawale mkoa wa Dar es Salaam. Amen.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania